Sasa tumezamia taarifa ambazo tumezipa kipaumbele, alafu tutakuwa tunaelekea katika matukio mengine ya moja kwa moja katika kaunti eneo la Kianyaga kukuarifu mengi yatakayokuwa yanaendelea moja kwa moja kutoka huko. Lakini kwa sasa ni kwamba akina baba wanaoishi na watoto wenye ulemavu wametishia kufanya maandamano ya amani kote nchini iwapo serikali haitawasajili watoto hao katika mpango wa bima ya afya ya jamii maarufu SHA. Kulingana na chama cha wazazi na walezi wa watoto wenye ulemavu, watoto wenye ulemavu bado wanakabiliwa na ubaguzi wa kunyimwa haki za kimsingi ikiwemo huduma za afya na elimu jumuishi. Wamesema hayo hapa jijini Nairobi wakati wa mkutano uliowaleta pamoja kina baba wanaowalea watoto wenye ulemavu kuelimishwa namna ya kulinda haki za watoto hao.
We have been going through a lot as fathers, and we will request the government to help us improve infrastructure across all the 47 counties. Let us have each county with areas of specialization for our unique children to be able to have meaningful education.
But the question is, why is it taking too long for the people concerned to implement what is there? We have two very good subsection talking about parents, guardian, and children with disability.
It is very important from now going on, people understand that when you become a father, it is not a functional activity, but a responsibility activity.
If our concern continue to be ignored and no meaningful action taken, NCP CDK will have no option but to mobilize its member across the country for peaceful and lawful nationwide demonstration for demand justice, inclusion, equal access to healthcare service under SHA.